Tangu kuanza kutuma au kutumia kwenye simu masuala ya emoji tokea mwaka 2014 zimekuwa moja kati ya njia bora zaidi za mawasiliano inayofikisha ujumbe bila kutumia muda mwingi kuandika maneno. Kuanzia kwenye WhatsApp, Facebook na hata jumbe fupi za kawaida, emoji zimekuwa zikiunganisha muhimu zaidi kwenye mawasiliano baina ya watu. Mwaka 2021 unaelekea mwishoni, na utafiti uliofanywa na jarida la Verge la nchini Marekani umebaini kuwa emoji ya sura yenye kucheka yenye machozi ndiyo emoji iliyotumika zaidi kwa mwaka wa pili mfululizo. Emoji ya pili kutumika zaidi kwa mwaka huu ni kopa. Hii ni emoji inayotumika kuonyesha upendo au kupenda kitu fulani toka kwa mtu. Na emoji ya tatu ni kucheka kujigaragaza. Emoji hii ina maarifa zaidi na watu hutumia pale wanapotumiwa ujumbe wa kuchekesha sana mpaka wanashindwa kujizuia. Emoji ya nne ni emoji ya kilio, hutumika zaidi kwenye taarifa mbaya au mtu anapotaka kuonyesha masikitiko yake juu ya jambo fulani. Namba 5 ni emoji ya busu. Bila shaka umeshawahi kutumiwa emoji hii na tu au kikundi cha watu kikuonyesha jambo fulani ili tu kusema au kuonyesha pia wajanja. Tazama picha chini kuona, kutazama picha kama unavyoona hivyo. Hii inaonyesha hii picha jinsi ambavyo emoji zilivyotumika